الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملك النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلم يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية، ولمعة القبضة الرحمانية، وأفضل الخليقة الإنسانية، وأشرف صور الجسمانية، معدن الأسرار الربانية، وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية، والبهجة السنية، والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم وإليه، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Naam. Haitoki sauti. بسم الله الرحمن الرحيم. Tulikoma wapi hata sijui.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها.
قَالُوا يَا مُوسَىٰ, wakamwambia wale wafuasi wake, ya Musa, e Musa, inna, hakika sisi, lan nadkhulaha, lan nadkhula fiha, lan nadkhulaha, mafahamu, hatutoingia katika kitongoji kama hiki, ardhi kama hii, abada, milele, lakini kwa sharuti, madamu fiha, maadamu wao wako ndani, madamu fiha, maadamu wao, Kiswahili hiyo, maadamu wao, fahamu, ndio Kiswahili, muda wao pia, maadamu muda wao, fiha, wako ndani ya ardhi kama hii. Fadhhab, nenda wewe tena, anta, fadhhab, nenda, anta, wewe, taukidi hiyo, sio hiyo taukidi hasa, toka wewe, wewe, mafahamu? Uskun anta wa zawjuka, yani uskun wa zawjuka yakafaa, lakini ile imetia na anta litaakidi, mafahamu, kutia nguvu zaidi, maanake uskun tayari, lakini kwamba uskun ni wewe, kisa anta wewe, mafahamu, mukhtasu bi, kwamba yeye ni mukhtas, ni wewe peke yako, nenda wewe peke yako, ikhtassu anta, fadhhab, nenda, anta wewe, wa rabbuka, na mola wako, fakatila, mukapigane. Allahu akbar. Inna, hakika sisi, hahuna, hapa, qaidun, yenye kukaa, hatwendi popote, shekhe. Mfahamu? Qalu, walisema, qalu, wakasema, tumefahamiana? Ya Musa, e Musa, inna, hakika sisi, lan nadkhulaha, hatutaingia hiyo ardhi muqaddasa, abadan, milele, maadamu, muda wao, maadamu, muda wao, fiha, wako katika hiyo ardhi muqaddasa. Fadhhab, nenda, anta, wewe, wa rabbuka, na mola wako, mafahamu, faqatila, mukapigane. Inna, hakika sisi, hahuna, hapa, qaidun, ni wenye kukaa, tukangojeni nyinyi. Mkishinda basi sisi tuko tayari, tutafuata nyuma. Mafahamu? Watu walikuwa wadhihin.
Baada ya mawaidha waliopewa na wale watu wawili, mafahamu, qala rajulani, kuwapa mawaidha, mafahamu, kuwatia hima, mafahamu, wale alladhina yakhafuna, waliomwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaneemesha al-imani wa taa wa tawfiq, akawaneemesha kwa taa na tawfiq na kuwapa mawaidha na kuwahimiza, mafahamu, msirudi nyuma, wadhihi, mafahamu, tungieni, twendeni, udkhulu alaihimul baba, tungieni, ingieni katika huno mlango maalum, fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, ni mutashinda tu, mafahamu, wadhihin. Mawaidha haya hayakufalia neno, mafahamu. Na sababu ni nini? Siku zote moyo kisha kuwa na ususuwavu, si Kiswahili cha kwetu kiamu, sio kilamu. Kuna Lamu, kuna naamu, mafahamu. Waingereza wakatubadilishia, lakini kuna Lamu, kuna naamu, mafahamu. Lamu ni ile district ile, mafahamu. Amu ni ule mji, mafahamu. Lamu ni ile wito, Lamu mwenyewe wito, Gariseni, Bajunini kule, ile ankula Lamu yote. Ule mji wenyewe ankula Amu, mafahamu, sio Lamu, mafahamu. Kiswahili asili yake ni Amu, sio Lamu. Lamu ni ile district mzima ile, ndio ankula Lamu zimezitangaza, lakini Amu ndio Kiswahili cha fasaha cha wenyewe. Mwingereza akaja akaita na Uingereza wake na uzungu wake, basi kawa ni Lamu kwa Lamu zote. Tumefahamiana vizuri eh? Mengia nafahamu eh? Basi wale rajulani wakaweza kuwapa mawaidha, lakini mawaidha ile kwa sababu nini? Ususuwavu wa moyo, mafahamu. Na ndio pale tulizungumza kwamba moyo ukiendelea na masia na masia na masia na kupinga na kupinga na kupinga na kutofuata na kutofuata, mafahamu, hawakula kiwaambia wao hawafuati, wanakuika kitu kile, mafahamu, hawafuati kwa sababu wao wameshajielewa, wameshajijua kwamba wao nati ati ni wakubwa, mafahamu. Nahnu abnaullahi wa ahibauhu. Hapo sasa sisi ndio vipendi vya Mwenyezi Mungu na vijana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu shi'bullahi al-mukhtar, sisi ni shi'bullahi al-mukhtar, mafahamu. Ni kikundi tumeshitaliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Huko mawaidha hayakuweza kuyasusua ule ukabila ule Banu Israila, mafahamu, ukawaghuri kwa sababu wao Mwenyezi Mungu anasema inni faddaltukum ala alalamina min zamanihim, lakini nimewatukuza nyinyi kushinda alalamina, na nyinyi ni shi'bullahi al-mukhtar, na nyinyi ni ahibaullah, na nyinyi abnaullah. Zikawaghuri zile, zikawa hawasikii lolote, wakawa mawaidha hayaingii, mafahamu yula hayo, wakamzungukia kumzungukia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, nenda peke yako, pamoja na mawaidha rajulani na kuwaedhea, mafahamu, na kuwahimiza. Ni hii ni maana kwamba lazima kila wakati kupatikane watu wenye kuhimiza watu na kuongoza watu na kupa watu pamoja na ndio hiyo, fadhakir in nafa'ati dhikra sayadhakaru man yakhsha. Istimbati hapa ni kwamba tutakapokuona watu wamekwenda kinyume, ni lazima usimame watu kuwaongoza wale watu na kuwaambia njia ya sawa, fahamu sawa sawa wafuate, sawa sawa wasifuate. Wama alaika illa albalagh. Istimbati ya aya qala rajulani hapa, baada ya kuwaona wamekingia, wakawatolea mawaidha na kuongoza uzuri, tufanye hivi na tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hili ni ukosefu wa adabu, ni ukosefu wa adabu wale wafuasi kwa uongozi wao. Nabii Allah Musa ndio kiongozi chao, tumefahamiana vizuri. Wao ni atbai nani wa Musa, ule ni mwongozi wao, ni lazima mfuate. Mpaka kumwambia nenda leo kapigane, kweli utamwambia yule rais nenda kamshika yule?
Kukosa adabu. Nenda bwana mwenyewe kamshike mwenyewe bwana, sisi tumwezi. Nenda wewe rais, kamkamate mwenyewe, kamkamate mtie ndani bwana, sisi tumwezi. Sio adabu hiyo, sio heshima. Ili tumenifanya vizuri eh? Hawa walikosa adabu na kosa heshima mpaka kumwambia mtume mwongozi wao. Mfahamu maneno ya adabu ya kukosa adabu, maneno ya kukosa heshima. Umefahamiana vizuri eh? Nenda wewe kapigane sasa, sisi tutakaa hapa hapa eh? Nenda wewe rais, sisi hapa hapa Ikulu, nenda Ikulu, sisi tutakaa hapa hapa. Wewe ukapigana nao, watie ndani wote, ukakamate wote, sisi tutakuja hapa, sisi wabunge na wamaziri tuko hapa hapa, mafahamu eh? Hivi sio akili hiyo, mafahamu eh? Sio sawa, mafahamu eh? Bali nyinyi ndio wenye kumsaidia rais, nyinyi ndio mkuwasaidia waongozi, mafahamu eh? Wadhihin, wao ni kumsaidia na kufuata amri ya mwongozi, mafahamu. Hadha yadulu ala su'il adab, mafahamu. Hapa ni kweli mwongozi wako kwamba nenda wewe, huwezi kumwambia, huwezi kumwambia wewe, huwezi, mafahamu. Hii ni kuonyesha ni su'il adab. Watu ambao kwamba hata adabu walikuwa hana, ala ihtirami wala kuwa hana, mfahamu. Kwa hivyo hapa imetufundisha hatuna budi na ihtiramu kuburaina, kuwaheshimu wakubwa zetu, mafahamu. Ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mdogo amheshimu mkubwa, mkubwa amrehemu mdogo, mafahamu. Kwa hivyo lazima tuheshimiane, viongozi wetu lazima tuwaheshimu, ndio wapa Mwenyezi Mungu ile daraja. Kwa hivyo lazima tuwape heshima, kama nilizungumza juzi, sio kumwogopa. Kumwogopa ni Allah. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimwogope binadamu kama wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa imani yako kweli, hawezi kukutia ndani ya imani yako wewe kumwogopa Mungu na kumwogopa mtu, hakuna hilo. Labda huwa huna imani, lakini ikiwa imani yako imejaa kweli kweli, hofu yako ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhafuna laumata laimin, wala hawaogopi laumu yenye kulaumu. Wewe unaangalia sawa. Hata mkubwa wako kama tumezungumza juzi, lazima umpe heshima, wafahamu. Ndio akaambiwa na Mtume, akrimul ulamaa fa innahum, tuwatukuze kila mmoja, tumtukuze, mtukuze babako, mtukuze mamako, mtukuze ndugu yako mkubwa, mpe heshima, mafahamu, mtukuze leo mkubwa wako, mfahamu. Ma akrama shabun sheikhan lisinnihi illa qayyadahu Allahu man yakrimuhu inda sinnihi. Mdogo yoyote hamheshimu mkubwa, mafahamu, ila na yeye wakati atakapokuwa mkubwa ataheshimiwa. Kama tudinu tudanu, mafahamu. Kiona utadharau dharau watu, basi utakuja wakati wako na wewe udharauliwe. Kwa hivyo heshima ni kitu muhimu sana katika dini. Tumefahamiana vizuri eh? Tupemane heshima, tusiogopane, tuhipane heshima. Kugopa heshima ni nini? Utakapokutenda jambo lisilo, lazima ni kukabili kwa uzuri, kwa hisani. Fabima rahmati min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha qalbi lamfaddu min hawlika. Kwa ulaini bwana, usitumie ujauri, usitumie ukali, mafahamu, kuwa mlainifu katika kumuongoza. Utakapo kumuona mtu amekwenda sivyo, mafahamu, basi hapo inabidi wewe umwekeze sawa sawa, pamoja na heshima yako. Hata babako, mafahamu, muheshimu babako, mpe heshima baba, mtukuze baba, mafahamu, sababu babako na mamako ndio pepo yako, ndio moto wako. Kuingia peponi kwako ni babako na mamako, kuingia motoni kwako ni babako na mamako. Tumefahamiana vizuri. Uma jannatuka, mafahamu, wa naruka, sio wao wawili ndio pepo yako, ndio moto wako, ni wazee wako wawili. Tumefahamiana vizuri, wadhihini. Huwezi kuingia peponi ukiwa utawaudhi wazee wako wawili. Lakini wakati umemwona amekwenda jongo mamako, umekwenda jogo babako, sivyo ilivyo, mweke vizuri, usimwogope pale. Ili muheshimu, lakini usimwogope. Muheshimu, lakini usimwogope. Useme naye kwa vizuri tu, mafahamu, umwelekeze kwa vizuri, kwa njia iliyo vizuri. Tumefahamiana vizuri. Ukosefu wa adabu kama waliofanya hawa yule viongozi wetu wa dunia, viongozi wetu wa dini.
Mafahamu, lazima tuwape heshima yao viongozi wa dunia na viongozi wa dini, lakini watakapokwenda jongo ni lazima tusimame, mfahamu, tusiwaogope, mfahamu. Hata hadithi ya Mtume sema kalimatu, mfahamu, ni kalima gani? Jair inda jairi sadaqa, mfahamu, na hadithi imesahau. Kumwambia hata mfalme jairi, ukasimama ukamwambia ukweli na usawa ni sadaqa, mfahamu, lakini muheshimu. Tumefahamiana vizuri, uheshimu na kila kitu kiheshimu, ukiweke mamlaka yake, sio mtu tu, hata mambo pia heshimu na uweke katika mamlaka yake, mafahamu, heshima. Wakati mmoja Sayyidina Ali ni amiri mu'minina, akaja akashtakiwa na bwana mmoja na amiri mu'minina, akaenda kwenye mahakama. Unaona watu sio kwa people walikuwa waogopi, hata amiri mu'minina anashtakiwa, Sheikh Msadi Mtume, unafahamu eh? Sikiona alhaqu hiyo, mafahamu eh? Sasa alipokwenda kwenye ile mahakama wakamweka juu Sayyidina Ali, sababu si amiri mu'minina, huyo akaweka chini, mafahamu, pale pale amiri mu'minina anasema la, tuko katika haki sasa, hakuna uamiri hapa. Sallu ala Muhammad, ndio kafaulu habibi, sallu ala Muhammad. Akakati kama ule mtu sawa sawa, sababu hapo tuko kati ya hakul adami, tuko katika haki ya binadamu. Alayhi salat ridwanullahi alayhi, karramallahu wajhahu al-Imam Ali Zain na Imam Ali huyo, mfahamu na amiri mu'minina. Mbona aliweka sawa mambo, heshima pia hiyo ni katika heshima, kajiuna hapa sipo pangu. Na katika miongoni mwa heshima ni kujitambua, msali Mtume maba kujitambua, lazima unajitambue, mafahamu, kama tuambiao mufti wetu ujitambue, mafahamu wadhi. Lakini hata Mtume sema sallallahu alaihi wasallam atuambia yeye rahimallahu mra'an arafa qadrahu, Mwenyezi Mungu amrehemu alilojua cheo chake kiko wapi. Kuna wengine waweza kujitambua, kumbe sio namna kujitambua, akajitambua sivyo namna ya kujitambua, mafahamu. Lazima hapo ndo tatizo hapo, lakini lazima ujitambue, mimi ni makamu yangu hapa, pia ni heshima yako, mfahamiana, ujiliweke kiheshima yako pia, kule kujiweka kwako ni heshima, umejiheshimu, mafahamu. Lakini sio hapa umekwenda pale sadrul maqami muadhamun wa imamu, na wewe ukajifanya ni sadru muadhamun wa imamu, mafahamu, ukakaa kibulani na wewe. Kuna wengine huvaa majuba na pia kilemba, kumbe la haulai wala haulai, mafahamu. Lazima sasa ujiheshimu, si mafahamu, mafahamiana eh? Tayeb, waangalie mashia zile vilemba zao, si yoyote apigao kilemba, zina heshima yake, zina utambuzi wake. Si yoyote apigao kilemba akubaliki mtu, mpaka awe ni alim au alimu ahli baiti rasulillah, sio msali Mtume alimun. Kisha wakagawanya kilemba cheupe ni alimu ghairu sharifu. Tayeb, ni mwanachuoni si sharifu, mwanachuoni, lakini si mwanachuoni wa tafsiri ya Sheikh Abdullah Farisi, tafsiri yake kakao tafsiri, mafahamu. Mwanachuoni, mafahamu, alisoma zikasomeka, sallu alayhi, mafahamu, akafika digrii hizo za juu, mafahamu. Hukule ukubaliki bibi mpaka uwe mwanachuoni tena ukubaliko pia na ijaza ndio upige kilemba. Sasa kile kilemba cheupe ni cha mwanachuoni asoko sharifu, kilemba cheusi ni mwanachuoni alo sharifu, ahli baiti rasulillah. Unaona kazi wameweka mambo pahala pao, anzilu nasa manazilahum, mafahamu. Sisi porugu porugu tu, hata mtu hajui lolote, kuja kilemba na kuja kibula mtu anakaa, mafahamu. Qala rabbi, hapa tunaona ule upasito wale jamaa sura walivyo, upasito wao wale jamaa sura walivyo, basi hapa alichoka tena, hana upasito. Kiswahili cha kwetu, msali Mtume bwana, upasito ni ususuavu wa moyo, mfahamu. Kiswahili upasito, ukijua Kiswahili kicho Ukijua Kiswahili hiki ya upasito, kwa hapa kuna upasito, kususuavu, ususuavu wa moyo, upasito,
Kitabu ya tafsiri.
Upasito, mfahamu. Tumefahamiana, mwatakwao ni mwana haramu. Tumefahamiana masuala Sheikh Abdallah, mwatakwao ni mwana haramu. Mfahamu, mwatakwao ni mwana haramu. Upasito manake ususuvavu wa moyo, mawaidha hayangi tena, hayaathiriki tena kwa ule wingi wao wa kuasi, wingi wao wa kupingapinga, wingi wao kutafuata yale ayatakao Mwenyezi Mungu na Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Mmoja wao ukaingia kiswa, ukawa umeingiwa kiswa, ususuwavu, upasito, mfahamu, ugumu, jumudu qalbi, ukamgumu moyo, hauathiriki na mawaidha, hauathiriki na kitu chochote, wakawa kal a'ma, kal a'ma alqulub, ka'ama alqulub, kama ni mambo kama ni tongo ya nyoyo. Tumefahamiana vizuri eh? Hapa qala rabbi, alisema e Mola wangu. Hudhifa ya unida wa hudhifa ya mutakallim, bimaana qala ya rabbi. Tumefahamiana vizuri eh? Qala rabbi, mnafahamu? Akasema rabbi, e Mola wangu. Nani? Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Inni, hakika mimi, la amliku, siwezi kujitamalaki, mafahamu eh? Illa nafsi, siwezi kumtamalaki mtu, manake la amliku, siwezi kumtamalaki ahadan, mafahamu eh? Kuna kitu kimeondoshwa, la amliku ahadan, mafahamu eh? Siwezi kumtamalaki tena mtu yoyote hapa, kumtamalaki na kumpa uongozi wangu akakubali uongozi, namna nimezofanya, mafahamu, namna nimezofanya bidii, namna nimezoongoza, imefika pahala siwezi tena kuwadhibiti tena hawa, mafahamu. La amliku, siwezi kuwatamalaki au siwezi kutamalaki, mafuula ameondoshwa, ahadan manake hiyo yote, ila nafsi, ila mimi mwenyewe sasa, wa akhi, na huyu ndugu yangu. Basi hapo imefika pahala kwamba ni mimi na ndugu yangu, si labda kwamba na ndugu yangu ananisikiliza na kwamba naye ni mtumi kama mimi. Nani? Harun, Nabii Allah Harun alayhi salatu wasalam, ndio aliko pamoja na ndugu yake, mafahamu, Musa, mafahamu. Hawa ni ndugu sa baba na mama, mafahamu, walizaliwa sio? Mafahamu, tumefahamiana vizuri eh? Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo ya Rabbi, hapa nimekoma mimi, siwezi tena, nafahamu eh? Na wewe fanya kazi yako, umeona ile kazi haifaulu, hawataki, basi ya Rabbi, haya mafahamu, mimi kad balaghtu risalatak, nishafikirisha risala yako kwao wao, hakubakia ila uongozi ni wewe, lakini nimefanya bidii. Nafikiri nifahamiana eh? Wadhihin. Akashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu eh? Na wewe pia mshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo yako. Utakapokushindwa na lolote, basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshtaki yeye Allah. Kama huyu ameshashindwa na uongozi, amefanya bidii tangu Misri mpaka kutoka katika Misri mpaka amekuja kama hapa, huko na uongozi wao, lakini wao wako na kinyume. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, wallahi rahimallahu akhi Musa qad udhiya bi akthara min hadha fasabara. Mwenyezi Mungu amrahamu ndugu yangu Musa, Nabii Allah Musa nini aliudhiwa Nabii Allah Musa kathira sana, akthara min zaidi. Na Nabii Allah Musa alipata matatizo sampuli gani? Ya nje na ya ndani. Wafahamu wale ambao kama ni kufaru ghaira almuslimin na wale muslimina wamfuata wao, hawa ndio wamemvuruga kabisa Nabii Allah. Ni hawa wafuasi wake hawa, mafahamu, hawa ni wafuasi wake alionao, wanamvuruga, mafahamu, wanampelekesha huku akimpelekesha huku, mafahamu, wamvuruga huku akimvuruga huku lakini alikuwa na hakuna mtume alipata taabu kama Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam, sababu ya nje ya dini na ndio ni ya dini wampelekesha, Mapama. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrahamu ndugu yangu Musa. Fakad udhiya, hakika ameudhiwa, bi akthara min hadha, ziada hii ninayonayo mimi. Mfahamu? Mtume akupata tabu na kaumu zake waliongoka, alipata tabu na makafiri tu. Fa akthara fasabara, na ndio kipumbazi chake Mtume Muhammad alikuwa ni Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, akipata vurugu vurugu mkumbuka ndugu yake. Umefahamu? Basi hapo hutulia. Tumefahamiana vizuri eh? Basi na wewe ukivurugu vurugu imekupata, mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamu? Mwisho amwambia Mwenyezi Mungu fafruq bainana, tupambanue baina yetu sisi. Fafruq bainana, tupambanue baina yetu sisi, wa baina alqaumi alfasiqin, na baina ya watu walio mafasiki ambao kama ni kharaju an taati llah. Mafahamu? Fafruq, pambanua bainana, pambanue baina yetu sisi, yeye na ndugu yake, manake mafahamu wadhihin, hawa mbakia yeye na ndugu yake, au pamoja na wale ambao kwamba yakhafu Allah, wale ambao tuliwaambia qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, wale waliosimama kutoana na maedha, wazundua ndugu zao, wafahamu, wajaribu ile amri ya Mwenyezi Mungu kuifuata na amri ya Mtume Muhammad kwa wahi min Allah, kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Fafruq bainana, tupambanue basi bainana wa baina alqaumi alfasiqin, na baina ya hawa wote ambao kama ni fasiqin. Fasiq ni maana fasaka an taati llah, ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu asili yake. Mfahamu lugha fasaka man kharaja an taati llah, ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli wale waliokuwa wametoka na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafuati taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada nyinyi mmeamrishwa ni kufuata amri, na Mungu amwambia ni lazima atawapa ushindi, ni amri ya Mungu, mafahamu. Kwa hivyo Mungu alikuwa nyinyi mfuate zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Lakini kwa ule upasifu wao wakawa wao ni mafasiki, wahafuati zile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tupambanue, mafahamu, baina hana sisi wadhihin, fatahkumu lana bima nastahiqu. Allahu akbar. Tuhukumu sisi kwa namna ambayo kwamba tunastahiki wewe Mwenyezi Mungu kutuhukumu. Nani? Nabii Allah Musa amwambia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alaihim, na wahukumu hawa bima yastahikuna, kwa yale ambao kwamba wao ni mustahiki ya wapate. Tupe sisi, mfahamu, utuletee sisi yale ambayo kwamba ni mustahiki kwetu sisi. Wao na tuwema abada watapata mambo mazuri tu, mafahamu, hawana hili sababu wanajijua wako katika msimamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana lolote. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Mfahamu, wapata utulivu wao, wanajijua wako wapi na msimamo wao uko wapi, kwa sababu wao katika istiqama ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambia Mungu, tumekuwa sisi sasa wagomvi baina yetu sisi na wao, tumekuwa ni wagomvi, wao ni wagomvi yetu na sisi ni wagomvi wao, mfahamu. Au kwa maana wanasema wenye tafsiri, ukiwapatiliza hawa kwa sababu umekhalifu amri yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwapatiliza hawa bil iqabi, mafahamu, kwa kuwatesa, ala qiswatihim, kwa ule ususuavu wao, wadhihin, na ugumu wao wa kutofuata. Fala tuakibna basi maahum fi dunya, usitupatilize na sisi, mafahamu, tutazie na sisi kwa ajili ya rehma, sisi bado tuko katika toa yako ya Allah na katika mwenendo wako ya Allah, usitupatilize na wao hawa, mafahamu. Wadhihin, tumefahamiana vizuri eh? Qala, Mwenyezi Mungu akasema, wadhihin, kumwambia nani? Usihofu hizo, mafahamu eh? Qala, Mwenyezi Mungu akasema, fa innaha, Hiyo ardhi tuliwaambia waingie, hawata nguvu za imani zinafaulu, si nguvu za kiwiliwili ndio kufaulu, nguvu za imani ndio ziko zinafaulu. Ile imani ndio kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Wafahamu ngapi? Vikundi vichache ikapata shinda nyingi, au vikundi dhaifu ikashinda wenye nguvu. Mfahamu ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mmepewa amri na Mwenyezi Mungu, ni lazima mngalikuwa muno, lakini dhufil iman, kuna kitu kama dhufil iman, kutokuwa na imani, mafahamu wadhihin ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Basi waambie fa innaha, hiyo ardhi muharramatun alaihim, ni wenye kuharimishwa kwao. Unafahamu? Muharramatun alaihim, wameharimishwa kwao. Muharramatun, yenye kuharimishwa hiyo ardhi, alaihim, yulao. Naam, imeisha beti. Fa innaha, hiyo ardhi tuliwaambia ingie, al-ardhu al-muqaddasa muharramatun, ndio habari ya inna, muharramatun alaihim, ni haramu kwa wao, mfahamu, kuingia ni haramu kwa wao kuingia. Muda wa 40 sana, muda wa miaka 40. Tutawadhibu sasa wale kwa kule khalifu amri yangu na mimi nawatesa, mafahamu, adhibuhum, mafahamu. Na ndio Waislamu nao kwa kule khalifu amri ya Mwenyezi Mungu na kule kutakushika kamili kitabu cha Mwenyezi Mungu, tumekuwa sisi leo ni dhuafao, tunateswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu binkilatini la mfahamu wadhihini kwamba sisi tukiwacha kitabu Allah, hatukiendesha mwenendo kama ule atakao Allah. Mafahamu, na Mwenyezi Mungu atuambie tukamate kitabu Allah, twende katika kitabu Allah, basi na sisi ni muharrama, tumeharimishwa na hiyo Qur'ani, tunapigwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vibati ambao kwamba leo tumekuwa ni wadhililifu. Kama siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia kama masahaba zake siku hiyo, anambia vipi siku hiyo nyinyi mtakuwa ni wanyonge sana. Masahaba wakashuduka, sio afa min qillatin ya Rasulullah, kwa sababu ya uchache kuna wahani. Akamwambia la, siku hiyo mtakuwa ni nyinyi ni wengi sana, unafahamu, lakini mtakuwa ghuthau ka ghuthai sail. Unajua ghuthau ka ghuthai sail ni kama kitakataka za zile seli ikishuka kwenye mlima, kushuka maji makubwa, si uchukua zile takataka kutoka na zile takataka ndio ghuthau zile, mafahamu, ghuthau sail, takataka za saili zile seli imeshuka, nini mtakuwa kama ghuthau ka ghuthai sail. Tumefahamiana vizuri? Ni wachache, akamwambia la, mtapata unyonge. Kwa sababu gani unyonge tuupate? Kwa sababu tutakuwa ni wachache. Akamwambia siku hiyo nyinyi mtakuwa ni wengi zaidi, lakini mtakuwa ghuthau ka ghuthai sail. Mafahamu wadhi, kama takataka za saili. Takataka za saili ni mnachukuliwa tu, sisi na sisi tunachukuliwa tu, sisi tuna mafahamu, tunapekeshwa. Sijui umenielewa vizuri? Tunachukuliwa tu, tunapekeshwa tu. Tumefahamiana vizuri? Atupekesha nani? Mwamerika na Mngereza ndio atupekesha sisi. Maoropa hao, mafahamu, wao wanatupekesha sisi, mafahamu wadhihin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi tena, akatambia katika hadithi nyingine, mtakuwa vipi siku hiyo? Kakusati, ni kama mko katika kile kihero. Tunya kihero, lugha kihero nini huko?
Mfano wa sinia.
Mfano wa sinia, lakini mfano wa sinia kama huwa cha mbao, kihero kile, sikutumia sana kihero, mafahamu hilo.
Tamli maziwa.
Kihero, kuna kihero kama cha baba cha nini zi mbao. Abdallah mtu wa Wamu ule kule, mafahamu, huko miaka 50 hapa mpaka amezeeka, mafahamu. Kihero, kuna kihero, kuna guduia, swali Mtume salama, kuna kihero, kuna guduia, mafahamu wazi. Hizo zote ni Swahili za kikwetu kiamu amu hizi za kizamani, Mafahamu? Tuseme ni sinia kwa lugha, mfano kwa lugha tuseme sinia. Mtakuwa vipi siku hiyo mko ndani ya sinia, watu wakiwala kama kula chakula, wamewazunguka ndani ya sinia, kila mmoja huwala huku wala huku wala huku. Allahu akbar. Akamwambia sababu yake ni nini ya Rasulullah, na tutakuwa ni wengi? Akamwambia sababu yenu ni mbili tu, hubbukum dunya wa karahiyatul maut, kupenda kwenu dunia na kuchukia kufa. Dunia ikawa ndio imewatawali na mapenzi yenu ya dunia, mkamsahau na Allah, mkasahau na akhira. Kwa hivyo mtakuwa nini? Madhaifu pamoja na unyonge wenu mulo nao. Mafahamu? Fa innahu muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ardi, yatihuna fil ardi. Mafahamu? Wenye kutoshea kwa Kiswahili, mutahayirun. Taha ni nini? Yatihu. Mafahamu? Amempiga na tihu. Kiswahili chako pia amempiga na tihu. Mafahamu? Mutahayiru ni ule ambao kama hajui afanye nini, hajielewi, hajui afanye nini, aende wapi, afanye nini, hajielewi, yaelewi. Tahayyara. Mambo mutahayyir. Mutahayyir ni mtu Kiswahili cha kwetu ametoshea. Mutahayirun ametoshea. Sallu ala Muhammad. Leo nakwambia lugha zetu za kikwetu. Mfahamu? Ametoshea, sijui habari za hivi hivyo. Mutahayiruna kuemewa kwa lugha ya Dar es Salaam na Kitanzania. Mafahamu? Wazi kuemewa. Kwa hivyo yatihuna, walikuwa wao wameemewa, hawajui wafanyalo nini. Mafahamu? Wenda huko hajielewi, wenda huko hajielewi. Hufunga safari kijiji hiki, huenda kijiji kingine, hata ikifika asubuhi wajiona wako pale pale. Swali Mtume Muhammad. Hii adabu ya 40 sana, miaka 40. Mfahamu? Mungu akatia adabu. Mfahamu? 40 jana. Mfahamu? Wenda huko kifanya hawaelewi wafanye nini. Wakienda kijiji kile hujiona henda na kwenda huenda na wenda mchana mzima huenda, wakienda enda zao kule, ukifika kule mfahamu, wakilala wakiinuka jiona kule wako huku huku waliotoka. Msali Mtume. Mfahamu? Huku huku waliotoka, kijiji kile kile chao waliotoka. Hii ndio adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia, Allahu Karim, Allahu ni Rahim. Yuna hayo akawateremshia almanna wasalwa. Subhanahu. Mfahamu? Almanna wasalwa. Katika hiyo tihu yao akawateremshia almanna wasalwa. Almanna ni kama namna ya asali, wakichukua katika miti asali, kama namna ya asali, manne asali. Wasalwa ni ndege, ndege ambao kwamba wao tena wakiwakamata hakuna kuwapiga kwa bunduki, sijui kufanya hivi ngada kazi, mafahamu Wakimeenda tu mchuka pa basi, wakimchinja wakala. Yula hayo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremshia mani, wakawa ndio chakula chao wanakula. Wasalwa wadhallalahumul ghamam, wadhallathumul ghamam, na kiwingu kiwafinika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa hiyo yatihuna fil ardhi. Mafahamu? Kwa miaka mingapi? 40. Mafahamu? Wazi. Asemakana baada kumbe walikufa kufa wote wale, na miongoni mwao waliokufa ni Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun alayhi salatu wasalam, wote walikufa katika hiyo tihu. Mafahamu? Na wale wote wa zamani wanake walizaana, mafahamu? Walizaana kwa miaka hiyo 40, wale wakaondoka ondoka. Mafahamu? Na Nabii Allah Musa naye pia akafa. Mafahamu? Wadhen. Na baada yake kabla yake aliondoka Harun, Nabii Allah Harun alayhi salatu wasalam. Kwa mwaka akaja akaondoka Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Akasimama mtume wakati huo Yusha bin Nun, anaitwa Yusha, ndo katika miongoni mwa mitume wakati huo. Ikawa ni jailun jadidan, unafahamu? Ni jailun jadidan, unafahamu? Ni jaili imbo mpya, kizazi kipya, unafahamu? Ndio sasa ni wakarudi wakaingia katika Baitul Muqaddas, sababu ni wengine sio wale.
Na wale ni wale walikubali taa kuingia katika ardhi muqaddasa. Fala ta'sa, tumefahamiana vizuri. Fala ta'sa, usihuzunike. Fahamu asa mibabil asa, al asa, usihuzunike. Ala alqaumi alfasiqin, kwa huzunikia hawa qaumul fasiqin, waliataka wao wenyewe uhuzunike fi wadhi ataka mkaa mpe, si ametaka mwenyewe, mafahamu. Na wao walitaka wenyewe, mafahamu, mateso, kuteswa na Mwenyezi Mungu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapa inshallah, fala ta'sa ndio mwisho ala alqaumi alfasiqin, wale watu ambao kwamba wenye mafasik. Fasiki ni mtu aliyetoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumsomeni tena kul wallahu 11 shekhe letu mwanachuoni wetu Said Muhammad bin Alwi al-Maliki, ambao kama ndio tumeambiwa kwamba ndio siku yake alokufa. Mafahamu, hawa ni watu wakubwa walioendesha dini. Huyu bwana ni mwanachuoni mkubwa mkubwa mkubwa, alimul allama. Kisha katika dalili zake na mitunga na vitabu mbalimbali za kielimu, kina usul fiqh, kina mustalah alhadithi, kina ilmu albalagha, kuna kitabu kile mafahimu yajibu an tusahaha. Ukisoma kitabu hiko kizuri sana, masaili mbalimbali yametajwa. Kwa hivyo inshallah tumpelekeni nasi hadiyatan min Allah iende kwake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Usilisha habibi.
اللهم زدنا من فضلك وجودك وكرمك وما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل ثواب ذلك من كتاب مع حضرة سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. آبائنا وأمهاتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأزواجنا ومحابنا وأهل ودنا وآبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا ومن أحسن إلينا وأحسن علينا وأطلب في شفاء قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من قصدنا عن القائل إليه وصلى. اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار. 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 اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال الحساب، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك وعبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم اغفر بنا بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت الأوان، ولا تفعل بنا يا مولانا ما لا نفعل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم، برحمتك أرحم الراحمين.